Kama katika utoaji wa huduma kwa mfumo wa serikali na wizara, tunao wataalamu kuanzia wilayani mpaka mkoani. Pengine huko umefika umepata huduma isiyoridhisha, tupe taarifa, huduma gani au na nani amekuhudumia vibaya, tupe taarifa, kwa sababu sisi tuko Dodoma, tungependa kujua kila mwananchi wa Tanzania anatendewa haki kiasi gani, iwe ni huduma ya ardhi au huduma ambayo inatolewa kwenye baraza la ardhi la wilaya katika kila wilaya. Lakini pia ziko kero nyingi sana huko. Umenyang'anywa shamba lako, umenyang'anywa kiwanja, hujalipwa fidia, tupe taarifa ili kusaidie sisi hapa wizarani sasa kufuatilia hayo mambo ambayo umeshindwa kufanyiwa huko katika wilaya au mkoa. Lakini pengine kutokana na teknolojia ya ulipaji wa kodi, wako watu wanahangaika ulipaji wa kodi. Sasa hivi tunalipa simu kwenye kodi kwenye simu. Pengine unashindwa namna ya kuaccess simu yako au namna ya kufanya ili uweze kulipa kodi kwa wakati. Tuulize, tutakujibu. Kuna matapeli ndani ya mikoa ambao wanatoa huduma lakini kwa namna ambayo haiwaridhishi wananchi. Hivi karibuni nimepiga marufuku wananchi kuendelea kutoa pesa kwa madalali kwa ajili ya kutafutiwa nyumba. Tumetoa mwongozo kwamba kila mwenye nyumba amlipe dalali ambaye anatafutia mteja. Sasa wako baadhi ya madalali wasio waaminifu wanaendelea bado kudai kodi ya mwezi mmoja kwa wale wanaowatafutia nyumba. Ni kosa. Sasa sisi hapa hatuwezi kujua, nchi hii ni kubwa. Kwa hiyo yule mwananchi ambaye anamuona dalali bado amemfuata na akamdai kodi ya mwezi mmoja badala ya kuchukua ujira wake kwa mwenye nyumba, tupe taarifa tu. Nimekutana na Lukuvi, amenipangisha, amenitafutia nyumba, lakini kanidai kodi ya mwezi mmoja, ili tuchukue hatua. Lakini pia tumewaomba wenye nyumba nao wasilazimishe wananchi kupangisha kwa miezi 6, miezi 3, miezi 12, haifai. Hakuna mtu anayeweza kukopa benki kwenda kulipa kodi ya nyumba. Kodi ya nyumba ni mkataba, unaanza mwezi mmoja, miezi 3, miezi 6. Na kwa kufanya hivyo, sisi National Housing, shirika letu ambalo ni la mfano, tumeanzisha hiyo, tunakodisha nyumba kwa mwezi mmoja mmoja. Ningetaka watu wote wakodishe nyumba kwa mwezi mmoja. Endapo ni zaidi ya hapo, wakubaliane, waweke mkataba. Mkataba unaweza kuwa miezi 12, lakini mwananchi atakiwe kulipa mwezi mmoja mmoja, vinginevyo ahiari mwenyewe. Sasa yanaenda vingine, tupeni taarifa badala ya kulalamika tu huko, tupeni taarifa kwamba haya maelekezo hayaendi vizuri, ili na sisi tuwashauri namna ya kusimamia. Lakini kuna uvamizi wa ardhi katika maeneo yenu. Una kiwanja chako, mtu kakuvamia tu kwa mabavu, kwa namna gani? Serikali ni moja, sisi tunaweza tukazungumza na polisi, tunaweza tukakushauri namna ya kwenda mahakamani. Wavamizi wote tupeni taarifa za wavamizi. Bila shaka mnawajua, wengine mnawajua kwa majina, tutajieni, huyu ni mvamizi aliyekubuhu, au madalali ambao hawazingatii sheria, tupeni majina yao. Masuala ya urasimishaji ambayo yanaendelea, kuna makampuni ambayo yamechukua kazi lakini hayajamaliza kazi katika mitaa mbalimbali, tupeni taarifa ili tuweze kufuatilia. Kwa hiyo haya yote haya ambayo mnafikiri wananchi mmekaa nayo, msisubiri kuandika mabango kwa viongozi wanaokuja mikoani. Tupeni taarifa kupitia kituo chetu kwa kupiga namba 0719181818. Sisi yako mambo ambayo tuna uwezo wa kuyajibu kwa sababu sisi ni wizara, lakini kama tunafikiri upate majibu karibu na ulipo, tutatuma ofisa wetu ili akupigie simu au akufuate ulipo ili aweze kutimiza kuondoa hiyo kero yako. Kwa hiyo tumeanzisha hiki kituo sio kwa ajili ya maonyesho, tunataka tufanye kazi ya kuondoa kero zenu nyinyi wananchi. Lakini pia kuna wengine wataalamu huko mikoani wana ushauri wa namna ya kusimamia ardhi vizuri, lakini hawajui waseme namna gani. Tumieni namba hii kutoa ushauri namna ya kuboresha huduma za ardhi katika nchi hii. Katika kupata huduma hizo, mwananchi atalazimika kupiga simu na kuongea moja kwa moja na watoa huduma wetu kupitia namba 0739646885 au huduma ya ujumbe wa maneno kupitia mtandao wa WhatsApp Kwa namba hiyo hiyo 0739 646 885.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka tunakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.